Uliweka mtoto kwa tank?
Ngoja, hii ni mambo gani?
Ah, goja, uliweka mtoto kwa tank?
Hii ni mambo gani?
Yaani iko hivyo, ni hivyo.
Hii ni mambo ulikuwa umepanga. Ulikuwa umepanga na huyu jamaa.
Hakuna kupanga tumepanga, yaani ni hivyo.
Ulikuwa umepanga na huyu jamaa. Mlikuwa umepanga.
Goja kitu moja, uliweka mtoto,
Si ndio?
Hebu leta yangu.
Yaani ni
Mlikuwa umepanga.
uliweka kwa bank.
hivyo.
Ah, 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 ah.
Si ndio?
Hatuwezi
Si ni hivyo?
Mlikuwa umepanga hii maneno.
ku
Mlikuwa umepanga hii
Yaani
release just like
maneno.
inawezaje kuwa yaani mtoto wangu?
that.
Si ungeniambia unitaki mimi niende nijikate na mtoto wangu.
So mlikuwa umepanga hii maneno. So mlikuwa umepanga hii maneno na yeye.
Hakuna kupanga tulipanga.
Mtoto ulipeleka wapi, boss?
Hatukupanga.
Bro, unajua naweza kuachia huyu demu ende na yeye.
Mtoto wako wapi?
Ah, si hivyo, mtoto ako wapi?
Bro, ulikuwa unataka kwani ulikuwa unataka manzi yangu
Mtoto wako wapi?
Ah,
ama rada?
Mimi nataka mtoto.
ah, ah, ah.
Mtoto wako wapi?
Ulikuwa unataka demu yangu?
Mtoto ako wapi, boss?
Mtoto wako wapi?
Hapana.
Si niambie,
A simple question.
Mimi sijui, si mtoto alipotea.
niambie mtoto wako wapi wewe?
Si mtoto alipotea.
Niambie ama wewe niambie ama kama
Na wacha
Alipotea wapi?
nikuvuje.
kuniharibia manguo bana.
Mwambie huyo ni hizi nguo unajua bei ya hizi nguo?
Ha?
Unajua bei yake? Unajua? Unajua ama nikushinda kusema oh nguo zangu, nguo zangu. Na hata hujui hata shilingi zenyewe. Hebu niambie mtoto wako wapi?
Mtoto ako wapi?
Mimi nakwambia mto hii sijui pahali yako bro.
Nataka kujua saa hii.
Unacheki?
Guys, mambo imekuwa fiti. God has been good on my side. I'm still moving. Kamkono tu ndio kako na shida. But we thank God. So guys, tuko tu hii my area. Nashukuru Mungu first of all for you guys vile mmecome through na kila kitu and everything. Ama aje Martin, mambo iko chonjo kabisa. So guys, tuko in the field, tuko in the field. Vile mmecome through, vile mmefanya kila kitu. Let's hope the best. Kila kitu itakuwa sawa kabisa kabisa kabisa. Hatungekaa tu pale hivyo, hata kama tuko bed rest kidogo, maumivu hapa na pale, mkono mashida 1 2 1 2. Just trying to make everything straight na kila kitu ikuwe fiti. Unaniona direct, tujaribu haya Martin kabisa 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 kabisa. Habari zenyu, mko salama? Najaribu kutafuta, mimi nafanya kazi ya barabara. How are you? Uko salama?
Poa.
Kabisa.
Poa.
Mimi nafanya kazi ya barabara, ndio tunajaribu kupima pima hapa tuone kama itaingiana, na sijui kama mnaweza nisaidia. Sasa najua nimekuja nikaona nimeumia mkono na nilikuwa nimevunjika kidogo, so nikaona the best way juu watu wakipita, nimeuliza wale wengine, wakanielezea sasa hii side, Juu sisi tunawaka na Kenya na hizi rural barabara hizi za ndani ndani kwa estate.
Aha. Sasa bro, sisi tulikuwa na haraka.
Aha.
Kwa place tulikuwa na mama. Ya kuna shughuli inafaa kufika meeting saa hii saa hii. Yeah.
Oh, hata si dakika mingi kama 5 ama 10 kitu kama hiyo.
Yes. But sijui kama itawezekana. Itawezekana mama?
Ni kuhusu nini?
Yaani sisi inapata vile tunafanya hii barabara tulikuwa tunataka kujua mambo na hii barabara imefika wapi, kama mnapata services, maji, sanitation iko namna gani, drainage.
We.
Sababu watu wamekuwa wakicomplain sana huko kwa ofisi, wanasema hii side barabara maji inakuwa na shida kidogo.
Bro, saa hii tuko na haraka sana. In fact
Hata si dakika 2, dakika kama 5 tu, dakika kama 5 tu.
Aha.
Ndio maana tuko na hizi vitu za kupima.
Maybe tusikie kama mama atakubali maybe. Unaona aje babe?
Si tuko na haraka juu tuko na kaisho kenye tuko na kenyewe na yani tuko tu na ka stress kana tukula, so ndio maana tuko kwa hizo harakati za kuona penye tutasaidika.
Kaishuka gani yako sasa? Sasa unajua problem half shared ni kama half solved. Pia mimi naweza wasaidia. Si unaona hata mimi niko na stress, nimeumia mkono. Like mambo ni mengi, hatuwezi kosa kusaidiana. Sio ndugu yangu.
Lakini time bro ndio mbaya. But umesema dakika 5.
Dakika tu basi nipende 3, 5 ama 3.
Ni sawa tu, haina shida.
Iko sawa.
Dakika 5.
Ni sawa.
Dakika tu 2 ama 3.
Okay.
Ni sawa basi.
Tusisimame hapa, tutoke tusikigongwe na gari tena. Mambo ikue tulikuwa tuna record.
Na kwani mnashuka ama?
Sasa tunataka pia maoni ya vile mambo iko. Sijui tukae hivi. Tukae hivi boss. Tukae hivi kama madam. Tukae hivi hii side. Unatuona karibu ama tukaribie ama tukuje mbele? Tusonge tu kidogo. Sasa madam, hapo tuko sawa. Sasa madam, first of all wacha hata nijuane, mimi naitwa YUZZY.
Yes. Okay, mimi naitwa DJ Chris.
DJ Chris. Oh, sorry. Najua sana niko na mkono moja.
Oh, I understand. Pole sana bro.
Yeah, DJ Chris, eh?
DJ Chris.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So wewe una stay tu around.
Mimi na stay tu around, nakaa tu hapa chini.
Aha. Aha.
Ndio tulikuwa tumeenda shughuli 1 2 3.
Aha.
As mama amekwambia. Sasa ndio tunaenda kushughulikia mambo 1 2 3.
Oh.
Yeah.
Okay, na wewe nikuite aje?
Naitwa Tatiana.
Tiana. Oh, songa tu hivi, usiogope. Tuko sawa kabisa. Tukaribishe tu. So Tatiana, unasema uko na stress. Nini stress?
Tuko na stress sisi wawili juu sisi wawili, mi ni mtu na bwanangu.
Aha, aha. Oh, you ni couple?
Si ni couple.
Oh, okay.
So tumeoana almost like 3 years na mtoto wetu amepotea like last year.
Aha, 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 aha.
So hiyo mambo ndo tunashughulikia.
Oh, alipotea kiaje?
Venye tu alitokanga shule, mi nilikuanga job.
Mhm, mhm,
So venye nilitokanga kazi, kurudi usiku, venye imekuwa kawaida yangu nikitoka kazi napata mtoi kwa nyumba, hiyo siku sikumpata.
mhm, mhm,
So ikabidi niulize babake kama amemuona, akaniambia pia yeye mwenyewe amefika akiwa late.
mhm,
So kutoka hapo ndio sasa tukaanza mambo ya kwenda polisi, tumetembea kadhaa but hatujapata usaidizi.
mhm, mhm,
So hiyo ndio kitu yenye tumetokea hivi tuone kama tutapata clue yoyote.
mhm, mhm, mhm. Oh, umekuwa mkifanya hizo ma investigation na nini na nini. For ania? Aya, pole sana, pole sana. Shida ilikuwa nini? Sijui mniruhusu nikae katikati yenu juu ya hii microphone yangu tu.
Ni sawa sawa.
Songa tu hapa hivi ndio tuonekane. Mister, unasema mtoto kulienda aje?
Yes. Okay bro, unajua sisi wanaume ni watu wenye tunajituma sana.
Kweli.
So unaacha mama kwa nyumba.
Mhm,
So hiyo time mama alikuwa ameenda job na mimi asubuhi nikadrop mtoi kwa shule.
mhm, mhm,
Then suddenly kidogo napigiwa masaa ya kitu hapo around ilikuwa saa 3, ananiambia kutoka saa 1 ameshinda akitafuta mtoto hajarudi kwa nyumba.
mhm, mhm.
So tukakuwa curious sana like mtoto hajapatikana.
Mhm,
Bado hii ni siku ya nne hatujapata bado mtoi.
aha.
Hey, na huo mtoi tulisha report na hata ndio nilikuwa tunaenda kushughulikia hiyo matter.
Mliripoti kwa polisi kwanza?
Tumeongea na mkubwa, hata amenipigia ameniambia nikuje je ile statement yenye tulikuwa tumeandika jana ndio at least tuendelee na DCI endelee na kuchunguza mtoi pale yako.
Aha, aha. Oh, na hiyo unasema imekuwa ania, one year.
Yeah, imekuwa ya naia.
So pia hiyo yenye mliripoti hiyo kitambo for almost that one year mtoto amekuwa akitafutwa.
Yes. Amekuwa akitafutwa. Yeah.
Aha.
Yeah.
Na sasa madam, nikuulize, alikuwa kijana msichana?
Ni kijana anaitwa Steve.
Aha. Steve, eh? Oh, na sasa hii mwaka mpya, mwaka mzima hamjakuwa mkishughulika kupata mtoi like mmepeleka makesi, mfanya investigation ama hata kwa hiyo shule yenye ilikuwa na hiyo shida hamjaangalia angalia?
Tumeangalia but hakuna usaidizi yenye tumepata.
Mhm. Mhm.
But sasa kama venye amekwambia ni venye saa hiyo simu yenye imepigwa ndio tunaenda tujue what next.
Mhm. Mhm. Mhm.
So pia sisi hatujui kitu.
Mhm.
Ni twende tuone kama kuna good news ama ni bad news.
Mhm.
Ene.
Oh, so for all that year wamekuwa wakiwapea story tofauti tofauti.
Story tofauti pia wenye wanapatikana tunapata si mtoto wetu.
Mhm.
So
Oh, so kuna wenye wamekuwa wakipatikana for a while.
but tunapata yani hatujafanikiwa bado.
Mhm. Okay. Ah, pole sana, pole sana. Poleni, poleni. I understand, ah. I understand kukuwa na mtoto alikuwa how old? Ama saa hii anafaa kuwa miaka ngapi?
Alikuwa miaka 7.
7. So okay. Poleni, poleni sana. Hiyo nao I understand. Ah. And nikitaka kujua boss, huyu mtoto because maybe you are the father, you know the kid very well.
Yes. Yeah.
Hii 3 year, hii one full year.
Yeah.
Ni nini wewe umefanya kujaribu kutafuta huyo mtoto apart from kuripoti, kuachia DCI kazi, ni hatua gani wewe mwenyewe binafsi umechukua?
Okay. Okay. Kitu ya kwanza
Mhm.
niliwa like mama huyu akiwa na huyo mtoi, so mtoi hajakuwa sio wangu, yeah.
Oh, mtoto alikuwa oh, okay.
So nimempata akiwa na mtoi, so tumeweza kudate for almost 3 years na mtoi tumekuwa na yeye fiti nini, tumekuwa tukiongea sana siku mingi, yeah.
Mhm. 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 Mhm.
So hakukuwa na noma yoyote ati like mtoi anaweza potea ama nini mchapa ama nini, hapana, kila kitu ilikuwa tu fiti.
Mhm. Mhm.
But mi kufika tu kupigiwa tu simu naambiwa mtoto amepotea, so nikakuwa so curious sana.
Mhm. Oh, ni wife alikupigia simu?
Yani wife alinipigia simu, yeah.
Okay. Uh-huh.
So nimekuwa so curious sana taka kujua hey, mtoi alienda wapi?
Mhm.
Juu bro, mtoto mdogo ataenda wapi shwari?
Mhm.
Yeah.
Na ametoka shule.
Na ametoka shule.
Eh.
So mi nimekuwa nikijaribu kuongea na makarao nini wanisaidie juu okay, mtoto anaweza kuwa sio wangu but kama venye nimewa yeah.
Mhm. Mhm. Kuna ile upendo ya mtoto. Aha.
Yes.
Ah, pole pole pole.
Yeah.
So na wewe madam, ni hatua gani maybe umechukua apart from kutegemea polisi nini nini, unamtafuta paka kwa ma orphanage, kwa street, kwa nini like
Tumemtafuta but hatujapata usaidizi.
mhm. Mhm.
Yani unapata kila asubuhi tukiamka, yani ni shughuli tu, hakuna Yani maswali tu ya kuulizana, sasa mtoto anaweza kuwa wapi?
Mhm. Mhm. Ni shughuli tu hizo. Aha. Aha.
But sina answer, sisi bado sijapata any question, yani haina majibu yoyote.
Mhm. Majibu yote. Na sasa hiyo shule yenye ulikuwa umepeleka mtoto pia umeshughulika for all that time?
Hiyo shule nimeshughulika juu pia huyo mwalimu, mimi nilienda nikaenda hadi kwa mwalimu akaniambia ndi naonyeshwa ndi watoto wenye walitokanisha naye wakikuja nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
But sasa hiyo harakati ya kutoka nyumbani,
Mhm. Kutoka shule kufika nyumbani.
kutoka shule kufika nyumbani, saa kuna mtu mwenye aliniambia ya kwamba walikuwa huyo mtoto alipatana na baba yake, but sasa hawajui vyenye kulienda juu ni ile mtoto amepatana na babake na wakaenda nyumbani.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
So ni kama babake alienda naye akamwacha kwa nyumba, akatoka tena akaenda ama wakaenda na yeye.
Mhm. Mhm.
So sijui juu mimi namwamini, najua yeye hawezi fanya kitu mbaya.
Mhm. So we Aha.
So hapo yani sasa mi sijui kitu.
So we ulikuwa umechukua mtoto shuleni?
Lakini
Okay, mimi asubuhi nilichukua mtoto juu asubuhi nikitoka shule pahali napitia kwenda kazini ni karibu.
Mhm. Mhm.
So naacha hiyo kazi na drop tu.
Okay. Unamdrop tu na ukienda shughuli zako.
So mi kutoka hiyo time nitoka huku, natokanga huku 8.
Mhm. Mhm.
So asubuhi nimepeleka mtoi shule.
Mhm.
Then masaa ikafika around hapo kitu saa 1.
Mhm.
Sasa si ndio wakaanza kunipigia simu, nikakuwa busy sishiki.
Mhm.
Nikashika kitu hapo around saa 3.
Mhm.
So akanielezea ati mtoi amepotea. Nikashangaa mtoto anawezaje potea, na huyo mtoto nimeishi kumpeleka shule bro.
Mhm.
Hata ile time yenye sijakuwa nikimchukua, kuna msee wa nduthi au mchukua.
Mhm. Yeah.
So unaona, so tumekuwa curious ni msee wa nduthi alimchukua akaenda na yeye ama kuliendaje.
Aha.
Yeah.
Sasa nikuulize, out of hivyo vile mmekuwa mkitafuta mtoto for that whole time, eh? You among yourself, vile unasema uliambiwa na mtu babake alimchukua shule. After umeuliza babake on your side, uliona aje? Alikujibu vipi ama kuliendaje?
Saa yeye hakuwa na any ile ati kukashirika juu yeye alinijibu akaniambia ingekuwa nimechukua mtoto ningekuja na yeye nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na juu uwanga naenda namchukua na nampeleka shule, kwa hivyo hata wenye wanakuambia labda wanataka kuniharibu kichwa juu mtoto amefanya nini?
Okay. Mhm. Mhm. Amepotea.
Amepotea.
Mhm.
So na juu mimi huwanga namwamini, najua hawezi fanya kitu kibaya.
Mhm. Mhm.
Mi sasa hiyo ya watu nikaeka kando.
Mhm. Mhm.
Sasa tukaendelea na mambo ya kutafuta nini? Ya kutafuta mtoto.
Mtoto. Sasa niulize, na umesema mtoto uliolewa na yeye.
Mtoto niliolewa na yeye.
Na yule baba yake haswa anaweza kuwa amehusika kwa hiyo story ama bado umeshughulika, umeripoti vitu kama hizo? That's the real father now of the kid. Labda umezungumza naye ama you don't talk ama mlikosana ama nini? Aha.
Tulikosana na plus yeye si wa karibu.
Mhm. Ako mbali.
Kwa hivyo ako mbali.
Aha.
Si mtoto anaweza sema ati anaweza kuwa anajua kwenye naishi, ajui.
Aha. Aha. Oh, so ties ulicut zote kabisa.
Ajui na hadi hatuongeangi.
Aha. Wow. Hiyo ni noma. Na familia mlikuwa naishi yote na familia pia yao kitu kama hiyo.
Uko kwa bibi daddy?
Eh. Ah, kwa baby daddy sasa.
Hatukuwa na shida yoyote juu hadi tukiachana sisi hata tukuachania ushago, tuliachania town.
Aha. Huku tu Nairobi.
But juu sasa mambo yenye ilifanya tuachane, hakuna venye anaweza nitafuta ati ama atafute huyo mtoto.
Oh.
Hapana.
So hakuna mtu anajua uko Thika, uko Nairobi, uko Mombasa, hakuna mtu anajua.
Ajui.
Oh, I understand. Na hakuna enmity between the family.
Hakukua.
Aha. Na familia ya mzee hapa ilipenda watoto.
Hawakuwa na shida na mtoto.
Aha. Juu sasa unajua kama hawana shida, that means you two have mumeagree. Lazima mko sawa.
Hawakuwa na shida na mtoto.
Mhm.
Juu hadi mtoto ilikuwa ikifika Friday nasema nataka kwenda kwa shosh.
Oh, na anaenda tu.
So na unajua mtoto haezi enda mahali anaangaliwa vibaya ama anaongeleshwa vibaya.
Anafurahia akiwa huko.
Anafurahia akiwa huko juu yeye mwenyewe ndiye anasema nataka kuenda.
Mhm. Mhm.
So inabidi tunampeleka ama babake anampeleka.
Mhm.
So kila kitu ilikuanga sawa. Sasa isipokuwa wakati sasa mtoto alikuja kupotea, sasa hapo ndiko niko kwa giza, juu sijui nifanye nini ama nitende nini juu uchungu wa mwana ujue ni mamake.
Mhm. Mhm. Kweli kweli.
Hiyo ni kitu inauma na ni story hadi unaenda kuiongea unasikia hadi hutaki kuiongea.
Inakuudhi kabisa. Pole sana, I understand that one and na kila kitu kitakuwa sawa, si ni kweli? But ni kuna swali moja tu ningejua mzee, out of though hiyo that one year umekuwa kwa hiyo process, mshaifika mahali labda mkakosana, like uko na stress nini, juu unajua mahali mtoto si wake ni wa baba mwingine, kunaweza kuwa na vurugu ama Si una understand vile namaanisha?
Lakini si unajua mambo na familia, kukosana ikosangi. Juu hata mtoto anaweza anguza glass ama sahani, usikie babake amemwambia, "Eish, hapo hujafanya vizuri," ama anamshika na mtandika, kitu kama hiyo, but hizo ni mambo za ndoa.
Angusha kitu. Hizo ni za ndoa tu.
Maybe tunaweza kosana juu hata ya vitu zingine ama simu, kitu kama hiyo, but the end of the time utapata tuko pamoja ni eh.
Mko pamoja. Oh, so you guys mnaaminiana kabisa.
Yeah, kabisa. But kosangi zile up and down nini nini, kosana kidogo.
Kabisa kabisa.
Saa zingine huwa tunakorofishana kidogo, tunasikizana. Yeah, na familia inakuwa poa.
Imesimama kabisa.
Imesimama kabisa, yeah.
Ushai doubt labda mama hata kama ako na hizo stress, vile tu aliolewa na wewe anaweza kuwa labda anataka tena kuolewa kwingine. Ushaifikiria kitu kama
Bro, sasa unajua hii maneno bana inakuanga kidogo inachanganya.
hiyo? Hujaifikiria kitu kama hiyo?
Sijai mshuku juu nampenda kabisa. But hakuwezi kosa kale ka doubt kidogo, eh. But 50, yani iko 50-50.
50-50 eh?
Yeah, so
Wewe ushaimshuku?
Ah, mi sijai mshuku juu unajua tena kutalingana na kazi yenye mtu anafanya.
Kweli.
Sasa yeye mwenyewe si unasikia kazi yake ni gani na kazi yangu na mi kazi, so mi siwezi mshuku.
Hujaifikiria kitu kama hiyo?
Ah, sijai fikiria.
Saa hii juu nimekupea hiyo idea, unaweza taka kujua. Labda unajua sasa anaweza kuwa na cheat in as much as ako na hizo vitu. Ushaifikiria by the way hata wewe uguza simu yake ama rare?
Ah, siguzangi simu yake juu kila mtu ako na simu yake.
Hamujai guza simu ya mtu mzee?
hapana.
Hata kuangalia, unajua bibi yako ni mrembo hapa, anaweza kuwa anaangaliwa na wanaume huko vibaya.
Unajua bro, unajua kuna vitu zingine kama unataka kufa haraka, jaribu guza simu ya mama jo, inakuwa ngori ya.
Inakuanga stress.
Bana unajua kenye unatafuta tu utapata jo. But yeah.
Unaweza patana nayo life life.
Yeah, but sasa unajua mimi mama juu nampenda, namwaminia at least 50%, namwaminia kiasi. So yeah.
Unajua what she's capable of doing.
Na tena anajituma tena sana.
Uje.
So sidhani hiyo masaa ya kunicheat ni nini iko. Yeah, na pia mimi ile job nafanya pia najituma tu sana.
Oh.
So sidhani kuna place. Yeah.
Unaweza korofishana kidogo. Sasa nikuulize mzee, ungependa kujua leo?
Hey, bro.
Wewe ungependa kujua leo? Sasa unajua nimewapea idea.
Sa
Naweza taka kujua bwana kwa namna gani?
Hapo utakuwa ngumu kidogo.
Wewe uko na shida?
kama ana cheat.
Hata kama ana cheat, hata kama ako na ndoa ingine, unajua mambo ni mingi.
Bro, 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 bro.
Kidogo tu.
Uko na haraka, time bana.
Hata msikuwe na shaka. Acha tusikie from the nini?
Time ndio mbaya bro.
From the wife's side.
Lakini mimi kulingana na venye namwaminia
Kuja side. Director ananiambia nikuje side kidogo.
sidhani kama anaweza fanya hivyo.
Yeah. Lakini wewe uko huko sawa?
Mi niko sawa.
Ah, basi mzee, uko sawa? Bibi amesema. Umesema tuseme tuende na jibu ya bibi.
Kama wife amesema, sina maoni sasa.
Una maoni?
Sina maoni.
Sasa hapa hivi, wacha niwaambie kitu moja. Kama mko sawa.
Lakini time ndio ilikuwa tu mbaya.
Naelewa kama you guys mko sawa, hamuna kashfa pale kwa mambo na cheating, mambo na nini. I promise you itawasaidia kutafuta wewe mtoto pia mimi. Na get. Najua sasa through these medias message inafikia watu wengi. Si ni kweli mzee?
Yeah.
Itawasaidia hata kama mmetafuta mambo na kwa polisi, mumeenda kwa shule wapi, trust me, mimi nitawasaidia.
Tunatafuta sana. Yeah.
Nitawasaidia. Bora tu mkue sawa.
Right.
Sawa.
Is that okay, madam?
Okay.
Is that okay, mister? Hii ni social media. Hii watu wengi wanaona hii. Sasa they can tell. Na get. Mko sawa? Najua sitaki kuona na option ya wife peke yake, nataka pia ya bwana ikuwe ni ya kweli. Uko sawa?
Yaani imekuwa
Juu hii ni kama Citizen TV.
ni sawa tu, ni acha tukubali tu juu at the end of the day najiaminia mi was cheat.
Tukubali.
Mi nampenda tu sana. Sina mwingine, ni yeye tu yani.
Haya. Haya, leteni hizo simu zenyu sasa. Acha tuanze na the first step. Acha tuanze na ya mama. Si ndio?
Acha tuanze na hapo sawa.
Ama tuanze na acha tuanze. Acha nikae na hii, usidelete. Mama, niweke password. Acha tujue mambo ya ndoa iko namna gani. Tengeneza mambo yako director. Hata sisi usitupange, wewe jipange huko. Jua vile utatuweka huko. Huyu director wangu anaitwa, sorry, anaitwa Martin, eh?
Naitwa Martin.
Ako single huyu. Si ni kweli? Sasa umemsave aje ndio tusiguze conversation yenu?
Babe.
Oh babe, eh? Sawa sawa, so mzee, wacha tuangalie na wewe. Tutaangalia yake na wewe. Unaona sasa, babe ni wewe, si ndio?
Yeah.
Huyo ni wewe sasa. Acha tuangalie messages, eh? Tuone anaongea na kina nani hapa.
1 2 1 2. Kuna mam, kuna auntie Moturi, Moturi namjua?
Mhm. Eh, Muturi namjua ni workmate wangu.
Oh, okay.
Yeah. Na babe, kwani mnaongeanga na Muturi?
Kuna huyu msichana anaitwa Shade.
Ah, ilikuwanga tu hiyo story ya mtoi. Nilikuwa namuuliza kama anaweza kuwa na kulio yoyote.
Oh, oh.
Nimeshangaa jo, bro unajua kugongewa.
Kuna teacher, huyu ni teacher wa shule.
Eh, ni shule, ni cha shule. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna teacher Hosi, Shiko. Yani message zimeisha jamani. Kwani huna watu, huna marafiki?
Ingia WhatsApp. Ingia WhatsApp, hiyo ndio inakuwa na maneno.
Acha tuone. Kuna tu teacher, kuna DCI, kuna nini hospital, kuna Kate, kuna naget.
Yeah.
Huko ni WhatsApp. Wapi kwingine naweza kuwa na mambo? Nataka kusema wadau wako tu sawa.
Ah, nashangaa umeangalia fiti kweli?
Wapi kwingine?
Eh.
Si ndio hii nakuangalia. Wacha hata niweke ADC anti delete code nione anaongea na nani. So let's see. Let's see. Oh, simu ni mpya. As you unaona it's new, has no files for 3 months. So unaona ni mpya.
Mm.
Si ndio hii? Unaona sasa ukituma hiyo kitu inakuleteanga hivi.
Mm.
Mimi understand eh? Unaona inasema has nothing for 3 months. So that means this phone is new, right?
Mm.
Oh, sawa sawa.
Okay.
Yaani wewe mwenyewe wewe upatikane leo.
At least
Yako nimeweka kwa mfuko. Nitaekea password. Unajua vizuri tu. Na guys, mtoto wako umesema anaitwa Steve.
Eh.
Utatupea picha tutawaekea pale watusaidie kumtafuta. Acha tuangalie sasa na mama. Acha tuone. Amemsave aje? Tusi.
My queen.
My queen eh?
Yeah.
Tusiguza your queen.
Yeah.
Haya, my queen ndio huyu mumeongea naye hapa. Haya. Unajua Ann? Ann Sis. Ni sis wa ukweli?
Eh, ni si.
Si wa uongo.
Ah ah.
Unajua sis inaweza kuwa na uongo.
Ah ah.
Unaona Ann wameongea sana. Job, Kevo. Okay. Let's assume. Sasa tuende kwa message eh?
Mm.
Tuone wewe yeye iko ongea na nani. Huku ni M-Pesa tu mzee. M-Pesa tu ina work.
Eh.
Tafuta bana.
Kutafuta kuna Ansis, kuna huyu ni nani? Okevo. Haya. Pau, kuna Joro, kuna Mama Stacy. Acha tuone hiyo message amemwambia nitumie hiyo namba ya teacher. Okay, sawa sawa. Kuna huyu Alex Mwas. Oh, hello, niko live. Ah? Niko live huku kwa oh, sawa sawa. Acha tuingie WhatsApp. Unajua ni vizuri tunaangalia kila mahali. Tuweke password ya WhatsApp, tuweke password ya WhatsApp. Fingerprint yani.
Fingerprint.
Tuweke tu fingerprint.
Eh.
Iko sawa. Leta tu, usichukue, usichukue.
Ninge nini kidogo bana.
Usichukue. Kwani unajishuku?
Kwani kuna shida?
Unajishuku?
Hapana, hapana, iko fiti. Hapana.
Ngoja, kwani unajishuku? Kuna kitu ungependa kusema before tuangalie?
Hapana, bro, mimi najiaminia. Mimi was cheat.
Na sasa bona
Yeah, I said cheat mama.
Sawa.
unataka kuchukua simu?
Unaweza cheat mama kaa huyu bana ameiva hivi bana.
Si hivyo.
Eh?
Unajua sasa reaction yako ndio inafanya inakaa mbaya ama nadanganya?
Eh.
Ni ukweli.
Unajua kuna kitu ungependa kusema?
Hapana mimi. Ah, hapana.
Uko sawa?
Niko fiti ya.
Haya, wacha tuingie Ansis. Ansis huyu. Acha tuone hii profile isikuwe ni sis mwenye hujui. Unajua huyu?
Kwani mnaongeanga na Ann?
An ni best yangu babe.
Huyu.
Ah?
Ana anakuanga workmate yangu huko, tunafanya kazi na wao huko. Yeah. Mm.
Oh, so ni kazi.
Ni kazi eh.
Unajua huyu Ann?
Ai, wewe simjui.
Acha tuingie message. Hakuna messages? Ushatoa message, unaona iko empty. Haya, wacha tuangalie ingine. Message hakuna lakini profile iko. Kuna huyu Rea. Acha tuone hii ya nani? Co Company. Sasa huyu hata akae Mkenya. Si ndio? Akae Mkenya. Acha tusome conversation.
Babe, call na ni doubt.
Wacha tusome conversation eh?
Ah, na ni
Call na ni doubt.
Conversation ya huyu imeandikwa Co.
kuangalia tu.
Acha tuone. Huyu ni mzee mzima.
Unaona ni huyu ni mzee.
Eh,
Acha tusome conversation. Ni aje mzito? Hope ya. Okay, acha tuone. Where's that thing? Where's that thing? Kama kuna kitu ungependa kusoma before to scroll, acha na tuitishe za 3 months, si ndio?
eh,
Bro, mimi nakwambia mimi huwa
Acha process, acha process. Acha process tuone huyu umeandika score. Ni co ama ni CEO inamaanisha nini?
huyu ni CEO wa kazi, huyo ni job ya
Oh, kazi. Acha ikam. Si ndio hizi zina initialize.
eh,
Acha zikuje. Na huyu mumeongea jamani. Eh?
mambo tu ya kazi, mambo ya biashara tu bana, unaelewa?
Mambo ya biashara.
Unajua mimi ni businessman.
Business, business. Acha tuone. Ah, before that, acha tuone. Aha. Ah. Mtoto wako anakaa huyu. Isikuwe nakuambia vitu hujui. Mtoto wako anakaa huyu.
eh, eh, eh,
Huyu ni mtoto wako. Haya, huyu ni Steve.
eh, ni Steve.
Goja before hata nisome hizi message. Huyu ko ni nani?
Bro, ko like tunafanya na wao kwa kampuni. Ile kampuni yenye mimi hufanya ni ya soda. So huwa tuna deliver na wao soda. Yeah, so tumekuwa tukihave a conversation. Alikuwa ameniambia kuna wakubwa najuana na wao wa DCI, nimtumie picha ya mtoi wangu ndiye aweze kuwatumia, waweze kurekodi hiyo statement na then wa nini wapeleke hiyo nini ya mtoi, picha ya mtoi ndio oneshanwe, ndio at least kama kuna msee ako na crew hapo anaweza maybe saidia kupata mtoi.
Sasa niulize.
Yes.
Acha tusome conversation. Mwambie ni aje boss, how are you? Hope uko sawa. Kuna hii picha nimekutumia ya mtoi, unaona kanaweza toka pesa ngapi? Nimekaweka huko kwa
Bro,
acha tusome. Unajua sasa acha tusome.
Eh, tepurudia tena.
Nimekaweka huko kwa ndo hii. Hi boss, hope you are good.
bro, hii haiko hapa.
Kuna hiyo picha nimekutumia. Goja kidogo boss. Goja kidogo.
Kwa hivyo unajua kwenye Steve wako.
Mbona sasa goja kidogo.
Sijui babe, sijui.
Kuna hii picha nimekutumia ya mto, picha ndiyo hii.
Eh,
Guys, I can show you. Here is the picture. Sijui kama unaiona poa. Ukamwambia aje, ni aje boss, hope uko poa. Kuna hii picha ya mtoi nimekutumia. Unaona kama anaweza fika pesa ngapi? Na get. Ah, goja tusome conversation.
Unacheki bro, sikwanza usikie, sikwanza usikie bro, sikwanza usikie.
Ah, wewe ukamwambia goja goja kidogo. Nimeumia mkono, nimeumia mkono.
Haina shida bro, haina shida.
Usiniumize. Usiniumize.
Cheki, unajua una
Nimeumia mkono.
tepu soma.
overrate vitu maneno sana, una overrate vitu maneno sana na nashangaa ni aje.
Unajua? Si hata si kupandisha. Unajua ni vizuri kama mko kwa ndoa mnakaa mkiwa sawa, wasafi.
Soma.
Yeah, Steve bro, Steve tulikuwa tunaongelea mambo ya DCI ata nini atanilipisha pesa ngapi?
Mnakaa na upendo. Eh? What were you talking? Eh?
Wewe ndio hujashika hiyo conversation.
Acha nisikie.
Unacheki?
Wewe ukamwambia aje huyo akakwambia akakujibu aje huyu mtoto nitumie picha yake yote complete without clothes ndio nione kama ako na marks ama ako na dots kwa mwili. Haya, ukamtumia picha ndiko haka kakiwa uchi ama si haka. Kanakaa hivi. Huyu ni Steve.
Like seriously?
No, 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 no.
Ah, wacha tusikie kama eh?
Mbona hujai niambia?
No, no, no.
Ukamwambia aje ndio hiyo picha,
Eh.
Kuna vitu yenye mna misunderstand hapa bro.
goja, si ndio hii? Ndio. So tusome pamoja, wacha tusome pamoja.
Kuna vitu tunaweka.
Aha, goja.
Ndizo hizo picha nimekutumia, hebu angalia, hii ni front back na
Eh.
Kuna vitu mna misunderstand.
hii ni nyuma, lakini goja kidogo, lakini amelala, nimerekodi kama hajui, ndio asiambuke asishangae napiga picha kwa nini.
Kwa hivyo ulikuwa unajua kwenye mtoi yako, si ndio? Si ndio? Yaani mimi niko hapa kazi kila siku tunaamka hapa kutafuta mtoto na kila kitu unajua, si ndio?
Hapana. Steve, unaona Steve? Steve ni best yangu.
Hii ni mambo gani?
Steve ni best yangu bro. Bro, unaona hii ni mambo gani umeanza bro? Hapana, hata simu yangu bro.
Hii ni mambo gani?
Usiachilie, mimi nimeumia
Hii
Hata bro yangu.
mkono.
ni mambo gani?
Nimeumia mkono.
Hii ni mambo bro.
Nataka uniambie hii ni mambo gani?
Hapana. Unaona Steve?
Hii ni mambo gani?
Steve ni best.
Haya ni mambo gani unataka kuleta?
Steve alikuwa best yangu.
Hii ni mambo
Steve alikuwa best yangu. Mbona
Tulia kidogo
gani?
hutaki kunielewa eh?
bana.
Tapu ana ilitumwa siku ngapi?
Tulia kidogo bana.
Tapu angalia ilitumwa siku ngapi?
Hapana, simu yangu ni ya kazi gani bro?
Tupatie tu simu.
Hapana bro, simu yangu ni ya kazi. Nimekwambia niko na mbio.
Acha nikuulize kitu moja. Acha tukue
Hapana bro,
Ah
realistic.
hamwezi nikosea simu. Steve ni best yangu.
ah, hebu mpatie simu.
Steve ni best yangu.
Mpatie simu nione.
Kuna kitu moja nataka
Mpatie.
Hapana bro, Steve ni best yangu bana.
kuunderstand. Nisaidie tu, nisaidie tu roho safi.
Mpatie simu.
Tusivurugane.
Hapana. Sasa
Kuja director. Usikae mbali sana. Kuja tu.
Steve ni best yangu bro.
Nataka uniambie kitu moja. Juu mimi pia nataka kuunderstand. Like, okay, Steve ni mtoto wenyu. Haya, huyu jamaa umeandika CEO ni sijui unasema ni boss wako.
Ni boss wangu. Unacheki yeye anajua na
Umemtumia picha kwa nini? Acha tu
Hadi
wasa.
tusome bana.
sikatai.
Bro,
Tepu angalia hizo message.
Acha tu tusome.
leta simu yangu bro.
Tulia, tulia.
Angalia.
Bro, usinigonge
Leta simu yangu bro.
Mimi nataka kujua tu ukweli.
walai.
Nataka kujua ukweli.
Mimi niko na mkono mbaya.
Bro, unataka nikuachie
Niko na mkono
Nataka kujua
dem ama
mbaya.
ukweli.
ni aje?
Usiniumize.
Unataka
Hebu angalia.
Acha tusome.
huyu dem ama ni aje?
Acha tu tuangalie tu.
Uniambie. Eh?
Acha tu tuangalie.
Yaani unawezaje fanya mambo kama hizi?
Hapana.
Ni nini sijai kufanyia?
Hapana. Mimi
Si kila shinda ni gani? Rada ya kwako.
Nakwambia Steve ni best yangu.
Ni best yako aje na ndio anamuuliza pesa, anauliza mtoto atanunua shilingi ngapi?
Best Steve niko namuuliza like yeye ndiye hakushika hiyo conversation. Hebu mwambie asome conversation zote.
Angeshika aje kama wewe mwenyewe unajua vizuri haya mambo yote, alafu unafanya hivi.
Mwambie kama ungemwambia nini? Ungemwambia tu yani angalie conversation zote.
Haya, hebu angalia hizo conversation, angalia, soma zote.
Acha niulize. So what happened between you and huyu jamaa umeandika ko? Ni nini ile happen?
Okay, ko ni mkubwa wangu, unaona?
Mkubwa. Okay.
Anajuana na ma DCI. Unacheki?
Madisia gani na hapa muna bargain vile mtauza mtoto? Acha nione.
Sasa babe, ni mambo gani ulikuwa unataka kuleta hapa sasa?
Mimi sijaleta, wewe ndio umeyaleta.
Acha nione.
Hebu angalia kwa hiyo simu, na uone ilikuwa tarehe ngapi.
Acha nione. Mpaka namwambia okay, ukamtumia picha. This was on Thursday, date 12 June 2024.
Bro, nakwambia conversation wewe ushiki.
Umepata?
Unacheki Steve?
12 June 2024.
Sio simu pia mimi naona venye imeandikwa.
Steve?
Simu pia mimi naona.
Ah, ndio hii hapa.
Si imeandikwa kitu yenye inaonekana.
Wacha tukuambie kitu moja. Ndio hii Thursday June 2024 saa 9 na dakika 27.
Sasa Steve, nakwambia Steve ni
Yaani kwani wanaume mnakuaga
Sasa mimi nataka kujua kitu moja, mtoto
eh?
aje?
mlipeleka wapi? Juu mnasema hamwezi kuwa mko na mtoto, mnatafuta mtoto, mtoto anasema alipotea one year ago.
Na hadi mtoto mwenyewe haonekani.
One year ago. Na hii ni story ya June 2024 na tuko 2025 actually June, right?
Eh. Angalia hapo mtoto amesemekana amewekwa wapi.
Haya.
Juu lazima ikuwa wako na kila kitu.
Sasa wewe ukamtumia picha.
Conversation zote ziko hapo.
Yebo. Wewe ukamtumia picha akiwa uchi. Akakwambia huyu labda achukue 3 million juu ni mtoto mdogo for now. Not unless tumweke akuwe mkubwa afike pesa
What?
Bro,
ina make sense.
Milioni 3.
unisikize.
Haya, goja kidogo.
Milioni 3.
Deal haikuingiana. Deal haikuingiana.
Unisikize, unasikiza hizo pesa
After deal haikuingiana, wewe ukamwambia
Na kusikiza wewe.
Si nakwambia tunaenda kwa makarao sasa kutafuta nini?
aje?
Ama ni nini?
Hapana, hakuna mahali tunaenda. Hata nilio makarao wakuje hapa.
Hapana, tunaenda sasa bro, tuko na mbio bana, cheki bro. Tuko na
Waita wenyewe
Ngoja kidogo,
mbio bro.
wakuje hapa.
ngoja kidogo.
Bro, tuko na mbio.
Haya, wewe ukamwambia aje? Sikiza hii conversation.
Aha.
Hapana bro, tuko na mbio. Time mbaya manze.
Nataka tuelewane kwanza. Najua mko na mbio.
Sikwambia time mbaya bro.
Tulia tu, tulia tu.
Hata tenjeni tuende tuende.
Haya, wewe ukamwambia deal haikuingiana, hakuna pesa alipewa.
Mhm. Mhm.
Haya, ukasema aje? Sasa huyu mtoto si simu yako tunasoma.
Sasa unasikiza huyu ama unanisikiza?
Simu yako ndio umeandika.
Ama mlikuwa mmepanga naye?
Hii simu mna hakuna kupanga tumepanga.
Goja, ama mlikuwa mmepanga naye?
Hii simu mnatumianga na nani? Mnatumianga na nani simu yako?
Ama mlikuwa mmepanga naye?
Hakuna kitu tumepanga. Wewe simu yako umenipatia mara ya mwisho ulinipea ilikuwa lini?
Simu yangu sinakupatianga. Kuna. Nyinyi mlikuwa ama mlikuwa mmepanga bro?
Ulinipea lini mara ya mwisho?
Ama mlikuwa mmepanga?
Hakuna kitu tumepanga. Mara ya mwisho ulinipea hii simu ilikuwa lini? Ilikuwa lini?
Ama mlikuwa mmepanga?
Hakuna kitu tumepanga. Hebu angalia, soma hiyo message. Nataka kujua mtoto wangu ako wapi.
Ama mlikuwa mmepanga?
Hakuna cha kupanga.
Ah, mimi hata siwajui. Si mimi tumepatana saa hii.
Ama mnajuana? Ama mnajua pahali mlipeleka mtoto?
So, are you
Angalia kwenye amepeleka mtoto. Angalia mtoto wako wapi. Lazima kile kitu iko hapo kwa hiyo simu.
deal haikuendana.
Hadi tunaachana hapa hapa.
Hakuna pesa alipewa. First of all, hakuna pesa alipewa.
Eh.
So that means mtoto ukamwambia, wacha hata tusome. Ai, amuku chat for 2 days. Let me see. Ukamwambia aje, huyu mtoto sasa nitadu na nilikuwa nataka tumkajakanje juu mimi hata hii story ya kukaa na huyu dem mimi hani nice. Una get hata si dem huyu dem mimi hanibambi.
Sasa unasikiza wewe.
Eh.
Nataka sasa huyu mtoto umweke ama apelekwe kwa orphanage.
Eh. Sikupambi. Si ungeniambianga, ungeniambia kitambo.
Babe, for 3 years. Surely, wataka relationship isha 3 years. 3 years.
Hakuna 3 hours, hakuna 3 years.
3 years.
Angalia, niangalilie hapa, nataka kujua mtoto wangu ako wapi.
So mtoto
Eh.
Relationship ya 3 years nataka ishe.
ulipeleka wapi?
Inaisha hapa, inaishia hapa hapa.
Amedelete message. Acha nione. Kuna locked chat. Hebu nipe hii pin yako, secret pin.
Patie pin.
Bro, hiyo si yake. Hiyo si yake.
Niwekee secret pin.
Hiyo si yake.
Mwekee.
Niwekee secret pin.
Hiyo si yake.
Niwekee hizi locked chat.
Bro, hiyo si yake.
Oh, unaona kuna locked chat.
Eka.
Hizi locked chat. Niwekee pin.
Eka.
Relationship ya 3 years nataka ishi hapa.
Itaisha. Eka hiyo, eka.
Nataka ishi hapa. Eh?
Niwekee pin, niwekee pin bro.
Oh my God.
Yaani nataka ishi hapa tu.
Sasa watu wanatakanga aje? Yaani kwani wanaume mnatakaga aje? Eh?
Steve nakwambia ni best yangu tuko tu.
Besti yako kiaje? Huyo ni besti yako kiaje? Yaani unauza hadi mtoto.
Niwekee hii pin, niwekee ama acha nihakie hii kitu haraka bro. Nihakie hii kitu haraka. Wacha tujue vile kinaumana. Kama kinaumana kiumane.
3 years.
Hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani?
Eh?
For
Una get?
Alafu tunashindanga hapa.
3 years.
Yaani hata unaweza kuwa unatembea na mtu yani eish, hata wacha dhira hata ingekuwa 10.
For 3 years. For 3 years. Yaani juu ya kitu kidogo tu tumeongea na Steve nikimuulizia.
Hiyo imeisha. Kitu kidogo, kupotea kwa
Ni
Ulimuuliza nini?
mtoto ni kitu kidogo.
conversation. Conversation yetu ndio tu, yani conversation yetu.
Kupotea kwa mtoto ni kitu kidogo. Ni kitu kidogo. Nataka kujua kwenye the end. Ndio nataka kujua.
So ulikuwa uuze mtoto for 3 million ikakosa kuingiana.
Eh.
Imeitikia? Let me see. Let me see, let me see. Acha nione. Ah, ndio hizi sasa. Sasa hapa ndipo mambo iko. Hapa ndipo mambo iko. Haya, ndio hii ya kwanza. Hii ya kwanza inasema nini? Hii ni kujichat myself, message myself, ha? Ukaandika date na kila kitu, ukapanga, ukapiga picha. Uliweka mtoto kwa tank.
Hii ni mambo gani bro?
Uliweka mtoto kwa tank?
Ngoja, hii ni mambo gani?
Ah, goja, uliweka mtoto kwa tank?
Hii ni mambo gani?
Yaani iko hivyo, ni hivyo.
Hii ni mambo ulikuwa umepanga. Mlikuwa umepanga na huyu jamaa.
Hakuna kupanga tumepanga.
Mlikuwa umepanga na huyu jamaa.
Yaani ni hivyo.
Mlikuwa umepanga.
Goja kitu moja, uliweka mtoto
Si ndio?
Nipe tenje yangu.
Yaani ni
Mlikuwa umepanga.
uliweka kwa bank.
hivyo. Si ndio?
Ah. Hatuwezi
Si ni hivyo?
Mlikuwa umepanga hii maneno.
ku release just
Mlikuwa umepanga hii maneno.
Yaani inahitaji kuwa yani mtoto wangu.
like that.
Si ungeniambia unitaki mimi niende nijikate na mtoto wangu.
So mlikuwa umepanga hii maneno. So mlikuwa umepanga hii maneno na yeye.
Hakuna kupanga tulipanga.
Mtoto ulipeleka wapi boss?
Hatukupanga.
Bro, unajua naweza kuachia huyu demu uende na yeye.
Mtoto wako wapi?
Ah, si hivyo, mtoto wako wapi?
Bro, ulikuwa unataka kwani ulikuwa unataka manzi yangu ama rada?
Mtoto wako wapi? Mimi nataka mtoto.
Ah.
Mtoto wako wapi?
Hapana, ulikuwa unataka demu yangu.
Mtoto wako wapi boss?
Mtoto wako wapi?
Hapana.
Si niambie,
A simple question.
Mimi sijui si mtoto alipotea.
niambie mtoto wako wapi wewe?
Si mtoto alipotea.
Niambie, niambie ama wewe niambie ama kama
Si mtoto alipotea. Naacha
Alipotea wapi?
nikuvuje.
kuniharibia manguo bana.
Mwambie huyo ni hizi nguo unajua bei ya hizi nguo?
Ha?
Unajua bei yake? Unajua? Unajua ama nikushinda ukisema oh nguo zangu nguo zangu na hata hujui hata shilingi zenyewe. Hebu niambie mtoto wako wapi?
Mtoto wako wapi?
Mimi nakwambia mto hii sijui pale yako bro.
Nataka kujua saa hii.
Unacheki?
Soma hiyo conversation uliweka kwa tangi alafu mkafanya nini?
Unaona unacheki hii phone tunatumianga na best ya, tunatumianga bado na best yangu, unaona?
Uliweka kwa tangi mkafanya nini?
Eh?
Mkamweka maji.
Wacha niulize swali.
Acha, yeah.
Goja, goja, goja kidogo madam.
Mkaweka maji.
Wacha niulize tu swali moja. Swali moja simple tu peke yake. Alafu tena unasema bro, sisi ni watu wazima. Una get? Wewe sema ati hukushughulika hii story yote for na tena kwa message zako zinaonekana hizo story zote bro.
Bro, acha nikwambie, unacheki?
Ah ah.
Huyu dem, ngoja.
Let's be realistic.
Huyu dem tumetoka naye mbali, unaona? Na nimekuwa nikishughulika na hiyo maneno. Siwezi kuwa, yani leo hata sijaingia mboka, naenda kutafuta mtoi. Unaona? So mambo zingine mnaleta hapa sielewi bro.
Lakini anahitaji tafuta mtoi mwenyewe mwenyewe anajua kwenye yako.
Hapana, sasa unaniambia sasa unatakaje?
Wewe mwenyewe unajua mimi nataka mtoto, nataka mtoto, naweza kupiga, nataka
Sasa unatakaje? Unataka kunipiga? Sasa unataka kunipiga? Unataka kunipiga? Bro, leta simu
Ah, msipigane,
mtoto,
yangu.
msipigane,
nataka
Bro,
msipigane bro.
mtoto, nipatie mtoto
leta simu yangu bro.
Msipigane
wangu.
Leta simu yangu.
bro. Msipigane man.
Bro, leta simu yangu wewe.
Nipatie mtoto wangu.
Usinipatie, shika, shika simu
Leta simu
Nataka mtoto,
yako.
yangu.
nataka mtoto,
Leta simu yangu.
Shika man.
nipe mtoto.
Simama, simama man. Usinigonge man.
Wewe nikuua wewe.
Nataka simu yangu, nataka mtoto.
Eh? Simama man. Kuja, kuja, kuja director. Usiende kwa simu man. Simama. Ai. Sasa si ulete mtoto. Si kuja director, kimbia. Kimbia haraka, kimbia, kuja, kuja, kuja. Simama man. Eh? Sasa unapotea kwa nini? Ati juu unajua madam simama.
Sasa nawaambia kitu yenye nawaambia mnatakaje?
Kuja director, usiogope. Leta, simama man. Ita ma DCI haraka. Huyu hata ni gaidi. Simama hapo. Huyu ni mshenzi. Simama. Simama man. We, harakisheni muangalie huyu jamaa.
Kuua wewe, unasikia?
Nini unataka kunipromise nini?
Kuua wewe.
Simama hapo.
Bro.
Ah, usisumbuane.
Bro, bro.
Usumbuane.
Wacha na mimi sawa?
Wamefika.
Unasikia?
Ita ma DCI. Ita ma DCI. Jamani, si unajua ma guy. Oh, Jesus Christ. What is wrong? Ni nini? Madam, guy. Guy, Martin. Tutafanya nini sasa? Surely. Jesus Christ. Tuombe usaidizi yake. Guy. Simama. Guy, tutafanya nini? Eh? Najua inaweza kuwa ame pass na hata hatuna habari. Jesus Christ. Kuja, kuja director. Kata, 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 kata.